Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye. Ashukuriwe Mungu aliyetupa fursa hii tena kukutana asubuhi ya leo kwa ajili ya kuweza kushirikishana neno takatifu, kwa ajili ya kuweza kushirikishana somo la mafanikio katika maisha. Ninaamini siku zinavyozidi kwenda, tarehe zinaongezeka na miaka inakwenda. Ni mapenzi yangu kwamba kama Mungu akitujalia, unavyozidi kukua, unapofika mwaka mwingine, unapofika wiki nyingine, siku nyingine na saa nyingine, basi na wewe pia uwezo wako na ufahamu wako kuitambua dunia, kutambua siri za mafanikio katika maisha yako uendelee kuwa mpana. Na hatua ya pili ni kuzichukulia zile siri hatua. Ni mbaya sana, wanasema la ya kula ni kula chakula chenyewe, sio kunusa harufu. Wala mziki la yake ni kucheza, sio kusikiliza tu. Kwa hiyo katika kila jambo unalosikia na kanuni ambazo unazitambua kwamba ni za msingi, chukua hatua, chukua hatua. Na naona Mungu akupeleka katika viwango vingine kwa jina la Yesu Kristo hai. Ninaitwa Pastor Sako Mayrick, na asubuhi ya leo tutaenda kuangalia tena somo letu ambalo linatoka katika vitabu kimojawapo nilichoandika, kinaitwa Upako wa Mafanikio ya Kifedha, na ningependa tushirikishane pamoja somo la aina za upako. Katika kitabu cha Biblia, hususan kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza mpaka wa 5, unaona kwamba anayetoa upako ni Roho wa Mungu. Na ninaomba adui asikupe ile akili ya upako na uzani kwamba labda sijui ni mambo ya kiimani imani sana. Hapana. Upako ni neema ya Mungu ya kuwezesha wewe kufanikiwa katika kile unataka kukifanya. Upako ni neema ya Mungu kuwezesha wewe kuweza kufikia yale malengo ambayo umeyaweka. Kwa sababu sio tu kwa uwezo wako unafika pale. Ndio maana kuna wengi wanakimbia kile ambacho unataka kukifanya. Wengi wamejaribu lakini wameshindwa, lakini wewe unaweza kuendelea na kushinda. Anaweza kusaidia kushinda ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ninapenda bado kuendelea kusisitiza umuhimu wa kuomba upako kwa ajili ya kufanikiwa katika kile unachokifanya. Tuliangalia huko nyuma kwamba hatua ya kupanga mipango ni ya kwako, lakini uwezo wa kufikia pale unatakiwa kumshirikisha Mungu ili akupe neema ambayo ndio upako kuweza kufikia. Na tulisema maisha yasiyokuwa na mipango sio maisha. Maisha yote ambayo yana thamani ya utambuzi kwamba mimi na kipindi cha kuishi cha miaka 80 na hakuna kuongezeka wala kupungua, kwa utafanya kila hatua inawezekana kufikia viwango vya maisha. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Dunia ilikuwa bila umbo na utupu. Giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji, na Roho wa Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji. Na muda sio mrefu Biblia inasema Mungu akasema. Ukitambua hapo unaona kwamba Mungu aliumba dunia ikiwa utupu, na alipotamka basi aliyefanya kile kitu ni Roho wa Mungu ambaye alikuwa juu ya vilindi vya maji, alileta uumbaji wa tofauti kwa kila neno ambalo Mungu Mwenyezi alitamka. Na mpenda utambue kwamba Roho yule yule bado yuko juu ya uso wa nchi na bado anafanya kazi. Hivyo hakuna aina nyingine ya upako kulingana na nguvu ya uumbaji wa Mungu na kulingana kwa makusudi ya Mungu katika maisha yetu, isipokuwa ni Roho wa Mungu kukuwezesha wewe kufikia unachokitaka. Kwa hatua ya kwanza unawaza unachotaka kukifanya. Hatua ya pili unamuomba huyo Roho wa uumbaji akusaidie kufanikisha. Baba, mimi nataka kufikia malengo makubwa ya elimu yangu. Nifike chuo kikuu, nifike vyuo cha chuo kikuu, niweze kufanikiwa. Naomba Roho wa Mungu anisaidie. Utaona Mungu akikuinua na kusaidia katika hilo. Baba, ninahitaji kujenga nyumba nzuri. Nahitaji kupata fedha za kujenga nyumba nzuri. Utaona Roho wa Mungu akikupa milango ya kupata pesa. Lakini cha msingi unawaza na kuota ndoto. Alafu la pili unatamka. La tatu unachukua hatua. Na utaona kila jambo unataka kulifanya linafanikiwa. Kwa siku ya leo nitaomba tuende katika sehemu ya kwanza ambayo tutaongea juu ya upako wa utisho. Aina hii ya upako mtu anaiomba au anapewa kwa ajili ya kutisha maadui zako. Kuna wakati maadui wanakuwa wengi sana katika maisha, kuanzia katika kazi, biashara, masomo, majirani na watu ambao wanaweza kuwa hata rafiki zako. Vita kama hivi huwezi kupigana peke yako, na hivyo unahitaji msaada wa Mungu. Kwa mfano katika kitabu cha Wafalme wa Pili 7:3 mpaka 20, Wafalme wa Pili 3:7 mpaka 20, utaona kuwa Mwenyezi Mungu alifanya jeshi la Waaramu lisikie sauti kama jeshi kubwa lililokuwa na magari ya farasi. Waaramu wakadhani kwamba mfalme wa Israeli amekodisha majeshi ya Wahiti na Wamisri kuja kuwashambulia. Na usiku huo Waaramu walikimbia wote ili kuokoa maisha yao, wakiacha mahema yao, farasi pamoja na punda zao. Kwa usiku ule Mungu alileta kama kitisho.
Adui zako wanakuona wa kawaida, lakini Mungu analeta utisho juu yako. Wakikuona wanakuwa na wanadhani unakuwa mkubwa kuliko vile unavyoonekana. Huu unaitwa upako wa utisho. Na naomba nikwambie, kupitia upako wa Roho Mtakatifu Mungu anaweza kutisha adui zako wa aina yoyote katika maisha yako, iwe ugonjwa, maradhi, umaskini, kukataliwa, kutoinuka kwa familia, ndoa yako, mapambano kuhusu ndoa, matabu yoyote katika maisha yako, Mungu anaweza kuweka utisho. Kwa unasema katika muda huu kwa ajili ya kupata upako, unasema Baba, kwa jina la Yesu Kristo lai, naomba upako wa utisho. Bwana, kwa ajili ya adui zangu wale, kwa ajili ya watu ambao wanapigana na mimi katika ulimwengu wa roho, Mungu wangu, ninaomba utisho kwa ajili ya bosi yule katika kazi ambaye amekuwa akipambana na mimi kunitakia kunirudisha nyuma. Ninaomba utisho kwa jina la Yesu Kristo lai. Baba, nifunike kwa roho ya utisho. Baba, ninaomba unisamee na unitakase na unipake roho ya utisho kwa jina la Yesu Kristo lai. Aina nyingine ya upako, naomba utambue, tunaendelea na somo letu la aina za upako, ni upako wa pumziko. Upako wa pumziko ni nguvu ya Roho Mtakatifu kukuondolea mizigo ya aina yoyote katika maisha yako na kukupa pumziko pande zote. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya wa pili 15 12 mpaka 15, unaona kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa Israeli pumziko pande zote baada ya kuingia naye agano. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Mathayo 11:28, Bwana Yesu alisema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maisha yamejaa kukata tamaa, maisha yamejaa kuchoka, maisha yamejaa wakati mwingine unaamka asubuhi unajisikia moyo ni mzito, kila kitu kinaenda kuwa kigumu, unajisikia hata kwenda kufanya shughuli zako ni kazi, unajisikia kama ni tabu kwenye kila jambo, unasikia umekuwa mzito na hujui mzigo umetoka wapi. Ninakusihi asubuhi ya leo uombe upako. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba upako wa kuondoa mzigo. Bwana Yesu, nachukua mzigo ambao nilionao katika moyo wangu, ninauweka pale msalabani. Oh Bwana Yesu, chukua mzigo huu pamoja nami. Baba, sitaki mzigo tena. Baba, sitaki mzigo tena, kwa jina la Yesu. Kwa kataa mizigo, mizigo ya mateso, mizigo ya mawazo. Chukua mawazo yako yote yanakusumbua, mpe Bwana Yesu. Mizigo ya ndoa ambayo inayumba, chukua ule mzigo, mpe Bwana Yesu. Mizigo ya watoto wasiokuwa na adabu, mpe Bwana Yesu mizigo. Na ninaona Mungu akikushindia katika jina la Yesu Kristo lai. Aina ya tatu ya upako ni upako wa kuinuliwa. Upako wa kuinuliwa ni nguvu maalum ya Mungu ambapo anamtia mtu Roho Mtakatifu ili kuweza kumtofautisha na wenzake. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati tena wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema Solomoni mwanaye mfalme Daudi alijiimarisha katika utawala wake, naye Mwenyezi Mungu wake alikuwa pamoja naye, akambariki na kumfanya awe mkuu sana. Napenda kujua kuwa anayefanya rais au mkuu yote yule ainuliwe si usomi wake, wala si akili, wala si hekima, wala nguvu, ila ni nguvu ya upako kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Usizani kwamba wote wenye nguvu wameinuliwa. No, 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 no. Usizani kwamba wote wamefanikiwa ambao walikuwa wanajifuata wamesoma sana. Kuna madokta wanatia mpaka huruma kuliko hata mtu ambaye anauza karanga Kariakoo. Kwa hiyo lazima utambue kwamba kuna neema ya kuweza kuinuliwa. Hii haimaanishi kwamba hakuna anainuliwa bila kuwa Mwenyezi Mungu, lakini ukiinuka bila upako wa Mwenyezi Mungu, mashambulizi huwa ni mengi sana, kwa sababu dunia imekaa ikiwinda hatima za watu katika namna tofauti. Kuna aina nyingi sana za upako kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambao ndio imekuwa chanzo kikubwa cha ushindi kwa watakatifu wengi katika maandiko matakatifu. Kwa mfano, upako wa mvuto, upako wa kumiliki, upako wa kulindwa, kuhifadhiwa kama Yusufu. Nakumbuka Yusufu katika kitabu cha Mwanzo 39:2 mpaka 3, pamoja na ndugu zake kumkataa, akapewa upako wa kuweza kulindwa, akalindwa kwenye shimo, akalindwa mpaka anafika Misri. Na pia kuna upako wa kufanikiwa katika kile unalofanya, kama ilivyo katika Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza, upako wa kustawi kutokana na kutumia talanta vizuri, talanta zako ulizopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia kuna upako wa kuvunja nira kinyume cha adui ya ukoo, upako wa kuondokana na maradhi, kitabu cha Isaya 10:27, upako wa ufahamu wa kiroho, upako wa ndoa iliyotukuka. Wakati mwingine hata ndoa inaweza kuwa na matatizo mengi. Ili kupata ndoa iliyotukuka unahitaji upako. Baba, paka ndoa yangu upako maalum kwa ajili ya kuweza kuinuka na kutukuka kwa jina la Yesu Kristo lai. Lakini pia kuna upako wa kutokuwa na madeni. Ukisoma hata kama Wafalme wa Pili 4:1 mpaka 7, huyu jamaa alikuwa nabii, lakini alipokufa aliacha watoto wake wana maisha magumu sana. Kwa kuna upako wa kuweza kuondokana na madeni. Upako kama ulivyokuwa kwa Abraham ambaye aliweza kuacha urithi mwema kwa watoto wake. Upako wa kuweza kukombolewa, upako wa imani, upako wa baraka. Kwa katika maisha baraka sehemu kubwa, ukisoma kitabu cha 133, Zaburi 133, unagundua kwamba upako wa mafuta mabichi, upako wa amani, upako wa baraka unatokana na kuishi kwa amani na wale ambao wanakuzunguka na ndugu zako.
Na inahitaji neema pia kuweza kufikia katika hatua hiyo. Napenda kusisitiza kwamba upako ni muhimu sana katika kulinda maisha yako. Na siku zote tunapambana na vitu vingi sana, vingine tunaviona, vingine hatuvioni. Kwa neema itakuwezesha kuweza kushinda na kufikia pale ambapo unataka kufikia ni upako. Upako ni nguvu ya Mungu kukuwezesha kutimiliza ndoto yako. Kwa hiyo unahitaji neema, unahitaji ushindi. Ninakuona ukienda viwango vingine. Ninakuona ukitafakari chini na kutambua nini kinachokupa tabu katika maisha yako. Na unatambua kwamba sio cha kwako. Unakivua na kumwachia Bwana Yesu, na baada ya hapo tunakuona ukiinuka katika viwango vingine vya utukufu. Tambua Mungu amekuumba kuwa ni mshindi. Hajawahi kuumba Mungu mtu ambaye sio mshindi. Wewe ni mshindi, ila kuna adui amekuvisha kitu ambacho kinakuletea matatizo. Hivyo kataa, una mamlaka ya kukataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tutaendelea na somo letu katika kipindi kinachokuja. Ninakushukuru kuchukua muda wako kuweza kusikiliza neno la Mungu asubuhi ya leo. Ninakupenda, ninakutakia kila la heri na ninakuombea Mungu katika siku hii na muda huu ukapate kwenda kufanikiwa na kuinuka sana na kuweza kuinuliwa sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuonane tena katika kipindi kinachofuata, upako kwa ajili ya mafanikio sehemu ya pili, ambapo tunasema ni aina za upako sehemu ya pili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka baraka juu yako. Ni mchungaji Sako Mayrick, ninakupenda. Naomba unapoenda, kila unapogusa ikafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila utakachokiwaza na kutafakari kilicho chema kikafanikiwe. Mizizi yoyote ya dhambi, mizizi yoyote ya kurudi nyuma, ninaamuru ipate kushindwa na kung'oka katika maisha yako. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Heri ya siku njema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.